Sasa niagize katibu kwa hatua inayofuata.
Kiapo cha uaminifu na kiapo cha Spika.
Aletwe muhusika Spika mteule Job Ndugai, wahusika wamtafute kokote aliko ili aletwe achukue kiapo.
Mngechukua sauti ya bungeni.
Job Justino Ndugai, mbunge. Ninayo heshima kukuarifu kwamba wabunge wa bunge hili tukufu katika kutekeleza masharti ya ibara ya 84 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuchagua wewe uwe spika wa bunge hili la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo basi, kutokana na kuchaguliwa kwako sasa na kuita wewe Mheshimiwa Ndugai uwape viapo vinavyohusika kwa mujibu wa masharti ya kanuni ya 9 fasili ya 20 ya kanuni za kudumu za Bunge.
Mimi Job Yustino Ndugai naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Job Yustino Ndugai naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu kama Spika wa Bunge, na katika kutimiza wajibu wa cheo hicho nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba, kanuni za Bunge na sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naomba uende upande ule ukasaini na kupewa instrument.
Waheshimiwa wabunge, spika wetu sasa hivi atatoka nje ya ukumbi huu akiongozwa, akifuatana na hawa masergeant at arms wasaidizi, ili aende sasa akavae rasmi vazi lake. Baada ya hapo atarejea humu ndani kukalia kiti cha uspika, ambayo ndio inamaanisha mwisho wa kazi ambayo mlinipatia mimi. Ningependa sana niendelee, lakini kila kitu kina mwisho. Kila kitu kina mwisho. Tumeshapata kiongozi wetu. Kwa hiyo mimi nasitisha shughuli ya kikao chetu kwa muda kuruhusu spika wetu aende akavae joho na kurejea ndani humo. Nasitisha kwa muda gani? Lakini ili tuokoe muda, naomba waheshimiwa tuketi tu humu ndani, haitachukua muda, ili na mimi niweze kujiandaa kutoka vizuri hapa. Na kwa vile tumemaliza hao wageni wetu, na wenyewe sasa tuwaruhusu waweze kutoka kabla spika hajaingia humu ndani. Wanaweza kapitia huku, isipokuwa huyo rafiki yetu msaidie apitie huku.